Na nyinyi hamukuwaona, eh? Lakini mimi na yeye tumewaona. Maana nilikuwa ninaomba na yeye anasema niambieni na anachomeka. Sasa wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Si niliwaambia muwe na macho ya kiroho. Niliwaambia kuweni na macho ya kiroho. Ndio maana mnakuwa wambea, ndio maana mna macho ya kiroho. Kama ungekuwa na macho ya kiroho, usingekuwa mbea. Maana hata ungejua babako aliyekuongoza ni nani.
Alisema anataka pasta ndio peke yake anaweza muombea. Hapo alikuwa anasema hapo chini.
Ah, alikuwa anasemaje?
Anataka pasta ndio ataweza kumwombea. Hivyo ndo alisema hapo chini. Mimi niliambia hawa huyo hayuko peke yake. Nilimwambia
Kwa hivyo wewe peke yako ndio umeona.
eh.
Anajitetea. Ah,
Najua kuwa wakati umeenda na matumbo pia yanadai.
Yeah. Ni kweli kabisa. So unaona mpaka umesikia njaa, maana ulikuwa usikii njaa hiyo wakati.
Ningetaka niwe mfupi na niseme yale madhambi nilikuwa nikibeba nilipokuwa kijana.
Eh. Yeah.
Tumezaliwa watoto 12 nyumbani
Pigia hiyo familia makofi. Kabila 12 za Yakobo alikuwa babake
na mimi ndio wa mwisho katika 12.
Benjamin.
Nimeishi na baba na mama yangu, lakini kwa kweli ni baba mzazi alinizaa, lakini chenye kilifanyika nikiwa darasa la 7 kwa kweli si kizuri, na nimesikia watu wengi sana hapa wakisema ukitaka kumwaibisha shetani basi ni usimuogope.
Umefungua. Unaona hiyo ni injili hiyo. Unaona sasa hiyo roho umeokoa. Yeah.
Wa kwanza ambaye alikuwa mtoto wa mama mdogo kwa tumbo lingine, sisi kwetu tumbo letu la mama lilikuwa na hao 12.
Ukawa kuna tumbo lingine.
Kwa kweli acha tu niseme ni kama alitolewa kafara na baba, kwa sababu tuliishi katika hali ya umaskini sana. Lakini nilipofikia darasa la 7, mzee alianza kuenda Ukunda, akirudi anasema anafanya kazi kwa mzungu. Akapembelezwa na mama yangu ni kazi gani anafanya, lakini hakuweza kusema. Akasema tu mimi huwa nachimba mashimo kwa mzungu na anapata pesa kwa ajili ya njia hiyo. Ndugu yetu wa kwanza alipoanguka kwa mnazi, wa mama mkubwa alipoanguka kwa mnazi na akafa. Baba yangu alikaa na wazee wengine kwa hayo mazishi, akaambiwa kwa vile wewe tabia zako hatuzielewi, hii gari ambayo imeleta mtoto, alikuwa akiishi sehemu nyingine yaitwa Bulunguni sijui Ukunda.
Ulungunipa huko ile kwa msitu, si ndio?
Alianguka huko, alianguka huko huyo ndugu yangu na akafa. Kwa kweli hiyo siku ya mazishi wazee wote walimhepa baba na wakamwambia utalipa mwenyewe gharama yote 21,000. Lakini nilishangaa baada ya siku kama wiki moja hivi, baba alirudi akiwa na hiyo pesa yenye alikuwa ameambiwa alipe, akalipa na akanambia, mtoto wangu njoo, wewe ndo pekee unasoma. Nilipokuwa nimemaliza primary mwaka 2008 nikaenda Taru Secondary School. Akasema wewe ndo unasoma na nataka utajiri wangu huo uwe wa ujua wewe. Nikaanza kuhesabu pesa sasa.
Kuna kitu nilikuwa nimeanza kuongea hapa before, si ndio? Kuna unabii Mungu ameutoa, si ndio? Kuhusiana na watu wanaotumia nguvu za watu na nyota za watu, na nikasema haijalishi ni mzazi.
Nikawa na hesabu pesa, nikahesabu pesa na kukawa kuna tabia ambazo nilikuwa nazionyesha zingine. Kwa kweli, kwa sababu nilikuwa mdogo sikuweza kufafanua na nilikuwa sikuokoka.
Ni kweli. Maskini.
Lakini nilipomaliza form 4, ambapo hapo nyuma kabla sijamaliza, mama yangu alikuja akagombana na baba, akamwambia baba, mbona ulisema tufanye siri, lakini saa hii mwenzangu naona wataka kunigeuka. Baba alikuwa mkali na mama alilala siku ya Jumanne, kufikia Jumatano asubuhi yake aliamka akiwa ni maiti.
Shetani, wachawi, madivoloshpa, wanaotoa makafara katika
Ndugu yangu ambaye ni mkubwa katika tumbo letu la watoto 12 alikuja akamwambia baba, wewe ni mchawi kwa sababu huyu mama yetu kifo chake ni chako. Baba alipinga, akafanya nini, akafanya alivyofanya, lakini mwisho alipelekwa kwa sijui kiapo huko kwa Mwahuni Mwasamani.
Mwasamani huko. Oh.
Alienda akashikwa na ikathibitishwa kuwa ni kweli, lakini mimi nilikuwa sijaamini.
Ehe. Oh.
Watu walinifuata sana pale mtaani, wakaniambia wewe unatumiwa vibaya na baba yako. Lakini kwa sababu baba alikuwa ananipa pesa nyingi sana, sikuweza kufunguka masikio wala roho.
Unaona pesa, unaona pesa. Hata ukija ukipata mtu anakupatia 100 saa zote, muulize ile unanipatia 100 mbili. Unajua pesa inakufanya usiongee kitu. Maskini. Pesa unakuwa mtumwa. It's okay, umenisaidia kuhubiri. Pigeni makofi, umenisaidia. Yeah. Pesa unakuwa mtumwa kwa sababu ya kupewa. Hata kama wewe kwa mfano unafanya kazi ya nyumbani, lakini bosi anakuja kukwambia na wewe usiseme na huyu bibi yangu, chukua hii. Unajua wewe utakuwa mtumwa wa huyo jamaa. Hapo kwa mfano kwenda pastor, usio unaongea na washirika, chukua hii. Umekuwa mtumwa wa pastor. Hiyo nafsi umeiuliwa. Hakuna kitu unabarikiwa.
Mama yangu alipoaga, baba alinichukua akanipeleka, kwa sababu alikuwa anafanya hapo Ukunda. Kabla hajanipeleka nikiwa Daru, watu wote pale nyumbani hata kijijini pia walikuwa hawajui baba anafanya kazi gani. Lakini kuna siku moja nikiwa darasani pale Daru Secondary School, kuna mtoto ambaye alikuwa anaishi huko akawa ni rafiki yangu. Akasoma majina yangu kwa madaftari yangu yenye nilikuwa nikiandika, akasema wewe baba yako si mzee Mole wewe? Nikamwambia ni yeye. Akasema hata sura kuna muonekano kuwa mmefanana. Baba yako yuko Ukunda na ni mganga wa kienyeji.
Na kule yaani baba amekuwa mganga, anatoa watu kafara, huko anasema anachimba watu, anachimba.
Anachimba mashimo.
Kumbe mtu ameenda kuwa mganga.
Sasa nikitaka kuthibitisha hilo, siku moja ilikuwa half term hapo Daru Secondary School. Nikamwambia yule rafiki yangu, sikuachi leo, niko na fare, twende sote mpaka Ukunda nikamuone baba yangu. Nilikuja kweli pale Tiwi Bixa kwa nyuma, nikamuona baba. Baba alimaka mpaka mara tatu. Aliniita kwanza, ni nani amekuonyesha huku?
Siri imegunduliwa.
Mara ya pili, ni nani amekuonyesha huku? Mara ya tatu aliniambia hivyo na akasema usiseme nyumbani, usimwambie nani wala nani pale nyumbani, iwe siri yetu mimi na wewe. Na hiyo siku alinipa pesa ya kufikia 150,000. Nikahesabu, niliposhindwa kuhesabu nikalala. Nilipoamka aliniambia umemaliza kuhesabu?
Unajua hata si pesa zile, wacha nikwambie.
Nikamwambia bado.
Si pesa, ni mazingaumbwe. Mnaona nyinyi jamani, nyinyi. Hata wewe kama uko hapa na kuna vitu vinafanyika na hauelewi, Mungu amekufungue macho. Usizubaishi na pesa, watu wakakuchimbia shimo, watu wakakutumia nguvu zako. Nasema Mungu wa mbinguni akafungue macho na akaibishe wanaokutendea mabaya.
Sasa sitaki kwa mrefu sana, lakini tuliporudi nyumbani kule maeneo ya Samburu,
Ndio. Yes.
nilikuwa na bidii sana masomoni, na hii mitihani ya kawaida nilikuwa nikipata grade B plus, B, lakini nashangaa Daru nilitoka na D, D plus. Shimba Hills nilikuwa nikifanya mitihani yangu na kuja na B kila siku, lakini mtihani wa mwisho nilitoka na D plus, ambayo ilikuwa si grade yangu kabisa. Niliporudi kijijini, wanakijiji wakanambia ile pesa unayosomea wewe si pesa, ndio maana uko na bidii lakini hautapata grade nzuri kwa KCPE.
Maskini.
Nikasema ni sawa. Nilikuja nikagundua nikaokoka pale Kizingo Bible Church. Baba naye pia akaokoka lakini akatoka. Sasa hivi mzee wangu haoni.
Unaona Mungu vile anapiga watu. Unaona vile Mungu anapiga watu. Tubu. Kama kuna vitu unavyofanya, tubu.
Sasa
Usije ukafika wakati ukafikwa kipofu Bwana.
cha ajabu ni kwamba kusoma kote huko baba alikuja akanitamkia yeye mwenyewe.
Akasema ulisoma kweli, lakini kazi haupati, hakuna kazi utaajiriwa ya serikali hata siku moja. Akanisomesha college, nikafanya certificate ya ECD.
Inaumiza.
Nikaja nikamwambia nataka kufanya diploma, akakataa kwa sababu alikuwa ameua mama mdogo na mama mdogo pia walikuwa wameshirikiana kwa hayo mambo yao. Nikajisomesha mwenyewe. Nilipomaliza diploma nikawa sasa niko harakati ya kutafuta kazi. Kwa kawaida mwalimu ambaye hajaajiriwa na serikali huwa anatafuta hizi shule za kawaida, tunamuita mwalimu wa wazazi. Kila shule nikienda simalizi wiki mbili, kuna roho anakuja na acha leo niseme kweli, kwa sababu naona nimefunguka.
Kabisa.
Nimefundisha shule zaidi ya 18 sahihi, na kila shule huwa anatoka na hili kosa moja, kosa ambalo huwa anatoka nalo. Huwa sipendi kufanya hivyo, lakini naletiwa roho ya kuwa nishirikiane kimapenzi na wale wanafunzi.
Hata uenda ushasomesha hapa Likoni.
Ndio sahihi niko na shule hapa Likoni. Sasa
Yaani anatoka na kosa kuletewa mwanamke, patikane sababu ya kwamba umetoka ulalawiti watoto wa shule.
Kusema kweli hakuna shule ambayo niliwahi kutunga mimba mwanafunzi, lakini tu naletewa tu kule kuwafata, kuwasumbua, kuwafata, kuwasumbua,
Ili upatikane sababu tu utoke pale kazini.
mwisho headmaster atajua na atanambia mwalimu, ni kweli unafundisha vizuri, lakini hapana, kwa hayo nayofanya hatuyataki, nenda. Shule ya kwanza, shule ya pili, shule ya tatu, sisi hesabu hizo zingine wacha tu nimwachie Mungu. Lakini hivi juzi kulikuwa na kazi ya kaunti ambayo ilikuwa yatoka, nika apply diploma yangu. Nilipo apply, baba akanikopesha 25,000. Aliponikopesha ile pesa nikachanganya na yangu another 25,000 ikawa 50.
Yeah.
Kazi za siku hizi nasemekana ni uwe uko na mtu mbele ama chai, wanaita chai wenyewe.
Yeah. Wana na sita.
Nikaenda nikafanya hivyo, lakini nililala huko hiyo siku. Ile asubuhi niliporudi nyumbani, baba tulikosana kabisa kabisa, hata akasema usilete chakula tena kwangu. Akasema ile pesa yangu hujaitumia na mambo yale. Nikamwambia nimeitumia na mambo yale baba, lakini nitakulipa. Akasema hapana. Sasa cha ajabu ni kwamba wapendwa, kila nikishika pesa hivi na mkono wangu, nikisema pesa sipati ni muongo. Nikishika pesa hivi namlipa baba. Juzi nilimlipa hata nikafikisha 5,000. Lakini nitashikwa na shida, ile pesa ambayo nimepata kwanza, ile yenye imebaki itapotea, nitarudi tena kwake nitakopa na zaidi. Sasa jamani, nisaidieni kwa kweli, nateseka, nateseka.
Mungu ameona hiyo, si ndio? Mungu ameongea yote hiyo.
Saa hii niongeavyo hapa nadaiwa tena 25,000, na hata huku niliko baba hajui. Mwenye anajua kwetu ni bibi yangu tu, ndo nilimwambia anaenda wapi. Niliandikwa kazi na huu utakuwa kama ushahidi. Mimi nilifanya pia mambo na kutengeneza ice creams, shawarma, mashini zote zile najua kuzihandle. Juzi nikapata Msomali pale Marikiti, akaniandika kazi vizuri, akawa ananilipa 800 kwa siku. Nilifanya hiyo kazi, ilikuwa mvutano, mwisho ilikuwa napigwa risasi huko. Na yule madam pale ni shahidi, alikuwa kwa hiyo nyumba.
Oh, kuja.
Sasa ni kila kazi ambayo nitapata, simalizi siku tatu kwanza sasa hivi. Hata kitambo ilikuwa namaliza mwezi. Kwa kweli hiyo
Ulikutana wapi?
Mi nafanya kule saidi za Marikiti. Sasa nilikutana naye hapo kwa kazini, huyo bosi wangu wa kiume alikuwa ni bosi wangu.
Alikuwa anataka kupigwa risasi kwa sababu gani?
Naona ni kule kwenye anafanya, maanake alikuwa anafanya kule Marikiti, anachukua vitu pale nyumbani, alafu anaenda Marikiti, yo anabeba hizo shawarma na nyama anaenda kuchoma huko. Sasa ilivyopita wiki nikamuuliza, "Mbona huyu simuone?" Akasema ameacha kazi na siku na nakaenda na yeye nikamkutana hapo.
Sasa nilidhani ni kazi ya kufundisha tu ndo naletewa yale mambo mengine ya wanafunzi, lakini kila kazi sahihi nimegundua kwamba kila kazi nikienda huwa yaachika bila sababu yoyote. Na juzi baba akaniita akaniambia, utanilipa lini pesa zangu? Nikamwambia kwa kweli baba, sahihi sina kazi yoyote, lakini nikipata kazi nitakulipa. Akasema ninakuchukulia hatua nyingine, kwa sababu nilikuwa nimeokoka huko nyumbani. Akasema sahihi, wewe naona umeanza kubadilika badilika, umeanza kuwa mjanja, nachukua hatua nyingine. Siku ya hiyo siku ilikuwa Jumanne, Jumatano sikuenda popote, nilishinda pale nyumbani. Alhamisi tulienda kwa maji tukishika samaki. Kwa kweli hiyo siku nilikuwa nimekufa, lakini nikatoka. Niliporudi nililala, nikaambiwa bado baba yako yuko na wewe. Nilitembea njiani nikamuona nyoka huyu tunamuita Bafe. Kidogo tu yule nyoka nilimuona na nilitaka kumkanyaga, nikamuita my friend. Nilimuona huyo nyoka nikamwambia my friend, my friend mara tatu. Nikawasha tochi.
Lakini Mungu ameona hiyo.
Nilipowasha tochi yule nyoka nilimuua, nilikuwa peke yangu. Juzi hapo hapo ambapo niliua huyo nyoka, the same same snake of the same kind, nikaenda nikamuona tena hapo, nikamuua tena. Na nilipolala nikamwambia yule pasta wangu kule, nilipolala akasema sahihi. Nikamwambia pasta, mimi natafuta mtu ambaye atanitenganisha na hapa kwetu kabisa, adisconnect hizo vitu zote ambazo nilikuwa na maagano na baba.
Tuseme uzuri ni kwamba Mungu ameyaona before. Haleluya. Na mimi sijai hata kukaa naye wala kuongea naye. Ushawahi onana mahali? Hata simjui.
Sasa pastor chenye aliniambia kwamba mimi siwezi, lakini weke imani, hutamaliza huu mwezi, utapata mtu ambaye atakufungua.
Katika
Sasa nilipopata kazi pale Likoni, pale inajiita academy, inajiita Tinas, iko hapo karibu na Ushindi. Kuna shemegi hapa ambaye ni bibi ya mkubwa wangu,
Mungu.
Akanambia juzi nikitoka kazini,
Kuja. Pigeni makofi kwa mama. Panda. Unaitwa nani mama?
Naitwa Neema,
Neema. Unamjua?
shemeji yangu.
Alikueleza shida zake ukaona umulete.
Nyingi sana nazijua, lakini za undani sijazijua kama hizo. Najua tu ni zile za karibu kuhusu babake, kwa sababu ni ugumu unaendelea katika familia yetu iliyoleo.
So wewe ni shemeji yake wa ndugu yake wa kiume.
Babake na baba yake ndo ni mandugu. Kwa hivyo huyo bwanangu na huyu ni mtu na mtoto wa babake mkubwa. Babake ni mkubwa, babake ni mdogo. Lakini hata huyo baba yake naye yuko katika hali hiyo, hata huyo bwanangu yuko na hiyo roho ya uganga sahihi. Ukimwambia kanisani nakubali aombewe sala toba, lakini kutoka hapo anakataa kabisa mambo ya kanisani, ana uguzi ndani yake, anaita watu anawaugua. Kuna roho nyingine pia iliwekwa ndani yake.
So kwa ufupi wewe unaishi na mganga.
Ni kama tu hivyo tuseme, nikiishi kule nyumbani Samburu naishi kwa amani, kwa sababu nafatiliza maombi, kufunga, hata kukesha na maombi. Lakini nikifika huku Likoni kama ameniita, ninarudi chini kiimani. Hata sasa kuomba siwezi tena omba. Ninapofika ninaambiwa mambo mengi, ninaambiwa ya kwamba wanawako kwa rumu anaingiza watu kila mara, hata kulala watu wanalala ndani. Nikimuuliza nasema ni watu wenye nawagua. Ninavunjika kabisa imani, ninaweza kulia, nakosa amani, maombi yanapotea. Hata nikiwa nyumbani ninahisi tu nikiwa vizuri, maono ninaletewa kabisa kuhusu familia. Ninang'ang'ana kwa uwezo wangu wote, lakini najikuta bado niko hali ya chini katika maisha ya nyumbani. Naona kama inaenda mbele, nikiona inaenda mbele bado inarudi pale pale.
Sasa sielewi, napigana vita na wazazi wake. Usiku nikilala na kesha nao kwa ndoto. Ninapofika hata kwa watoto pia, ninawaona pia watoto wake walioachwa na mke mwenza huyo wa kwanza, wanaishi kwa maisha haya ya kuzoroteka, kusoma hata mitihani hawawezi fanya. Kibarua mume wangu pia hana tena, ile 200 mara hana hata 100. Tunakula, watoto nyumbani wanakosa kufanya mitihani. Imekuwa changamoto kwa maisha yangu.
Baba, uishie milele katika jina la Yesu Kristo, kila maroho yote yanayopiga maisha yake, yanayopiga ndoa yake, yanayopiga mume wake, Baba, ninamwombea nikimtwanisha mume wake na maroho za uganga, akaachane na uganga Baba, akaachane na uganga, ninamtwanisha Baba kwa jina la Yesu, kila maroho ya uganga, kila maroho zote zinazofanya Baba, mama huyu anateseka, mama huyu anahangaika, yeye na watoto Baba wanakosa Baba kufanya mitihani. Hayo ni maroho ninakemea, hayo ni madhabahu ninavunja, kila madhabahu ninazivunja, kila uchawi ninavunja, kila uganga ninavunja, kila maroho ninavunja kwa jina la Yesu. Baba, vunja hayo maroho kwa mwili wake, hayo maroho kwa maisha yake, hayo maroho ninavunja, ninavunja, vunja, vunja, vunja Baba, huo uganga, vunja Baba, huo mapepo ninavunja, mapepo, majina, kila nguvu za giza zivunjike, kila nguvu za giza ninazivunja kwa mume wake kuanzia leo, anaacha, nachoma hizo maroho, nachoma huo uganga, nachoma miinuko ya shida, washa, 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 washa. Ukafunguliwe, watoto wako, mume wako akafunguliwe na kumtoa katika ushirikina. Usiku wa leo ninakutabiria mume wako hatalala, atanenewa na atakosa amani mpaka akwambie mke wangu nimeacha. In Jesus name. Amen. Na watu wanapitia mwanangu, Mungu akutie nguvu, akufungue. Watoto wako watasoma vile umekuja hapa. Hakika maombi niliyokuombea sio mimi, ni Mungu mwenyewe, na alikuwa amepanga iwe ni siku yako ya kukombolewa, ukakombolewe, nyumba yako ikawe na amani. Unampenda Mungu, Mungu amekupenda pia. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa juzi nilipokuwa natoka kule Chinas Academy, nilikuja nikashikana na shemegi yangu nikamwambia, basi shemegi, mimi niliokoka, lakini natafuta pasta ambaye atatenganisha nyumba yangu na zile nguvu ambazo ziko pale kwa boma. Akasema ni sawa, maana ile kanisa ninayoenda ni kanisa ambayo ni nzuri sana. Roho yangu tu nikasema Jumapili nitaenda kanisani, lakini najua ni pasta tu wa kawaida, hawezani na mimi. Na nimekuja nikiwa na nguvu nyingi sana, lakini nilipoingia pale kwa mlango nikakaa nikatulia, sikutaka kuongea. Hata wakati mwingine walikuwa watu wanainuka na kupiga makofi, lakini mimi naambiwa tu usipige tu makofi, sikiza kwanza uone kutatokea nini. Nimeketi pale nikajifanya kubeba mtoto ili nisisimame, yule mtoto anabeba makusudi ili nisisimame.
Ya, nimemwona. Umemwona wewe? Yes. Au hadanganyi? Anaongea ukweli.
Sasa nilipokuwa kule kando nikasikia kama kuna vitu ambavyo vinaniambia sasa venye umefika ni kama hebu toka hapa pahali, toka kabisa.
Sasa wameshindwa na nguvu za kukubalisha.
Toka na uende ukamsubiri shemeji yako kule mbele, atakufuata, mtaonana tu huko mbele mbele na usiwahi rudi tena. Sasa nilipoketi pale Nikasimama nikajifanya nataka kupeleka mtoto kule chooni, lakini roho ikaja ikasema hapana, toka naye huko nje muweke na uende. Sasa nilipokuwa nataka kumweka mtoto akaanza kulia, nikamwacha, nikamwachilia chini pale. Nikasema acha nijifanye naenda kukojoa, japokuwa choo nachiona ndio kile. Sasa nilipofika mlangoni pale, kuna huyu ndugu akanambia watu huwa hawaruhusiwi kutoka.
Asanteni kwa wale mnaosimama mlangoni. Asanteni. Asanteni. Na Mungu awapatie hiyo mafuta ya anointing ya kuwa na nguvu ya kuona huyu. Ya. Asanteni sana.
Amejaribu kunishika kwa kweli, lakini nikajivuta, nikaanza mbio. Nilipofika kule mbele nguvu zikaisha kwa miguu. Roho akanambia keti.
Msako umeanza.
Nilipoketi ndo hawa ndugu wakaja wakanishika pale wakanipeleka hapa ndani. Bana, huyo Mungu nayemhudumia ni mkubwa.
Amen. Amen. Amen.
Hizo nguvu ambazo nilipewa nikihesabu hizo pesa, kwa kweli kama ni pasta tu na hajaamini. Mimi nilikuwa siwezekani kwa kweli, acha niwaambie tu kweli. Nimeingia kanisa kule kwetu, pasta nimekuwa naye, lakini nilikuwa nikiona wengine wakiombewa wanaanguka anguka, nasema wale hata pengine ni njaa tu ndio inayowaanguka. Sijawahi kuanguka kanisani. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ah, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Sawa. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru na nitajaribu sana. Mimi ni baba wa watoto watatu. Nitajaribu sana nilete bibi yangu, nilete watoto wangu wote watatu
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nitajaribu sana waje wamuone pasta, tuombewe. Na pasta, kuna kitu bado nasikia ni kama chalia kwa akili yangu.
Inasemaje?
Naomba uniombee, unitenganishe na nguvu za kwetu zote ambazo nilifanyiwa nikiwa sikujua.
Mimi katika ulimwengu wa kiroho kile ninachokiona, naona ile kazi imefanyika kwa Mungu, nafaa nikuwekelee tu mkono wa mwisho mwisho.
Na katika hili kanisa nimepeleka majibu, nimepeleka karatasi zangu kule Kwale County ya diploma nikiomba kazi ya county as a teacher.
Yeah.
Hapa naona kazi yangu.
JERUSALEM! Ah! Yes. Haya, haya. Wewe wacha kumsumbua mama. Kwanza tulia hapo mpaka ibada iishe. Hata pale hutaruhusiwa. Amen.
Na
Naona kazi yangu. Ona mtoto wako hapa. Ona mafanikio yako hapa. Ona huduma yako hapa. Haleluya. Yes. Ah. Amen. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakubali bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niongee la mwisho na Mungu akubariki sana Pastor.
Hata wewe.
Ile kazi ambayo nilipata juzi, nilianza juzi Jumanne hapo Tinas Academy.
Yeah. Yeah.
Hakuna siku nitafuata mwanafunzi.
Kuanzia leo.
Huyo roho ameenda.
Sasa wewe nikuulize swali. Usharati anaweza toa roho ya usharati? Nakuuliza swali. Huyu bwana amenibariki. Manake anaenda straight. Akoni kile alichokisema ni kweli. Tangu mwanzo vile alivyoingia ameeleza. Na amesema kwa wale ambao wametangulia hapa, wamesema ukitaka kumwaibisha shetani, na akaongea full yote. Akamfanya mpaka mama huyu aliyemleta naye akombolewe. Kuna namba yako ya simu iko pale kwa ile zile makaratasi zako ulizobandika. Sikiza, ukirudi hapa utatoa ushuhuda ya kwamba nimeajiriwa na hiyo akaunti. Sawa, utaleta kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nidumu pale Tinas Academy. Mshahara wangu wa kwanza wa kutaka kumlipa baba ile 25,000 nitamletea pastor aiombee ile pesa ambayo nalipwa.
Basi ashasema hiyo imetikiwa, hiyo imetikiwa, imetikiwa, na hiyo ndio itakuwa mwanzo na mwisho. Na nakwambia kitu baba, enda kama babako hataachana na wewe. Tunaona hawa wanakupa majibu hao. Wanakupatia majibu usione. Na watu wamezika. Sio kama unampenda babako. Na kama unaona babako mahali amefikisha watu imefika mwisho, nimesema umeniambia ameokoka. Nasema enda aachane na ile kazi anayoifanya ama aachane na wewe. Atubu na rudi kwa Mungu kweli kweli. Lakini kama ukurudi kwako kwa Mungu ni kwa kudanganya watu na natumia. Itayarishe.
Amen.
Sijasema tu peke yangu. Niko na Yesu ananiambia hivyo. Yesu ananiambia usiwaache wachawi wakaendelea kutesa Wakristo. Na hili naitabuka kiroho. Na kama anaona basi anione, ninamwambia nakupatia onyo. Achana na huyo mtoto wako ama ukufe. Achana na yeye ama uende. Yes. Hautakuwa mtu wa mateso ukihangaika huko na huko. Na mtu anayekuhangaisha unamjua. Nimesema Mungu ameninenea kwamba kuna mtu amebandikwa roho ya chuma. Mungu anaona, sio mimi. Mungu anaona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nikimuunganisha na madhabahu yako, ninamtawanisha na kila madhabahu za giza. Haijalishi ni mzazi wake, haijalishi ni nani. Namtoa katika pango, namtoa katika chupa, namtoa katika maagano, namtoa katika pendo, namtoa pale mahali alipowekwa, ninamtenganisha na hizo madhabahu za uchawi, namtenganisha na hayo maroho ya giza, namtenganisha na hayo madhabahu za huyo baba yake, namtenganisha, namtenganisha, namtenganisha kwa jina la Yesu. Baba yangu, watenganisha yeye na watoto wake, watenganisha yeye na familia yake, watenganisha kila roho ya uchawi, kila roho ya maagano iliyowekwa kwa maisha yake, iliyotumia nguvu zake, iliyotumia akili zake, iliyotumia nyota yake, iliyotumia mwili wake, kuanzia sasa ninatenganisha, ninatenganisha. Atakayekujaribu na uchawi wake atakufa, atakamandwa kinyume Baba na uchawi wake atakufa, na roho yao itawarudia wenyewe. Kuanzia leo huyu baba anafunguliwa, namtoanisha na maagano, namtoanisha na machawi, namtoanisha na uganga, namtoanisha na madhabahu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila maagano yaliyowekwa kinyume chake, yakataa, yakataa, yakataa. Ima, ima, Yesu, Yesu, kutoanisha na waganga, kutoanisha na hiyo pepo, natoa wewe moto. Kila aliyechukua kivuli chake, kila aliyechukua nyota yake, alichukuliwa roba, alichukuliwa roba, akachukuliwa roba, kivuli chake kikapelekwa katika misimu, akaambiwa huyo utamtumisha kwenye misimu, lakini leo imefika mwisho, lakini leo imefika mwisho. Baba choma vidole vyao kwa machawi, Baba choma mapapa, mabara, mabaya, lima, lima, ekatala, esekalaba, imamama, eseka, kila uzao, kila mapapa, kila uganga, eseka, madhabahu, akafunguliwe, akawa huru kuanzia leo. Namwombea hiyo kazi aliyoapply ikakuje kwa haraka, ikakuje Baba, maisha yake kuanzia leo yakabadilike, yasiwe ya giza tena, yakawe ya huru, yakawe ya nuru Baba, maana Mungu amekubali na Yesu anaingia ndani yake, unafanya makao ndani ya roho yake. Asante Yesu kwa kumfungua na kumweka huru. Kuanzia Yesu, kuanzia leo ishi ndani yake, umutangulie kila mahali anapokwenda, asionekane yeye, bali uonekane wewe. Aingie hapo atokapo, apate kibali, apate kibali cha fedha, cha matajiri, cha mabosi, cha makampuni, cha mashule, cha serikali, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana umetenda. Nimemweka mikononi mwako, na kila anayeachwa mikononi mwako Baba yuko salama. Shetani hawezi kumkaribia aliye mikononi mwako. Shetani hawezi kukufika aliye mikononi mwako. Uchawi hawezi kumugusa aliye mikononi mwako, maana mikono yako ina nguvu, Yesu. Asante Bwana, maana umempokea na kuanzia leo yuko kwako, na nimeweka wakfu mbele zako na mbele za malaika wako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, nimemwombea na kumweka huru kwa jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Mungu akubariki.
Sina jambo la kuongea, ila tu wacha nikushukuru na wacha nirudie tena kwa mara ya pili. Mungu wako unayemtegemea ni mkubwa.
Amen. Asante Yesu, ujulikane mataifa yote.
Ukawe mkono wa baraka kwake, akashike pesa na atakachokishika kikatumike katika matumizi mazuri kwake, kila anachokishika kikabarikiwe, iwe ni kazi, ni chochote, nyumba yake ikabarikiwe, akaishi maisha mazuri sana mpaka watu wakashangae. Asante kwa kuwa kuanzia leo utamubadilisha jina, hataitwa mwenye mateso wala shida wala mwenye kudharauliwa. Asante Bwana. Amen.
Nasiwe. Kuna shida ingine yenye inanisumbua. Nataka kutoka hapa lakini roho inaniambia heri useme kabisa, ufunguliwe kabisa kuliko kurudi tena na mzigo mwingine. Bwana asifiwe. Mimi huyo mume mwenye niko naye ni watatu sasa. Wa kwanza nilizaa naye mtoto mmoja na nikaolewa tena mara ya pili. Yule mtoto wa kwanza akabaki kwenye bwana wa pili, na yule bwana nikatoka tena ndo nikazaa na huyu mwenye niko naye watoto watatu. Sasa na watoto watano, wawili wako kwa yule bwana mwingine, amekataa nao kabisa. Ninaweza kumbuka watoto wangu sasa naelekea miaka 2 sijui hali yao. Nikaanza kulia na kumwambia bwana mwingine nataka niende kuangalia kwa kuwa si mbali, na yeye anasema hakuna ruhusa hiyo. Yeye pia mimi ni mbibi wa nne. Wa kwanza alizaa naye watoto watatu, sasa hivi wako nyumbani. Na bibi wa pili alizaa naye watoto wawili. Ana bibi mwingine pia na watoto wake pia hapa Likoni. Akitamani yule bibi mwingine anamuita hapa, mimi usipokujua. Anaangalia watoto wake. Mimi nikimwambia wewe watoto wako naona, mimi wangu asiwaone. Anasema yeye ni kama mwanaume na mimi ni kama mke. Sasa niko na hicho kilio kati ya moyo wangu. Ninasikitika kila nikitembea namwambia Mungu ni lini nitamaliza haya. Ninapokuwa nyumbani nakazana kabisa na kuomba, lakini bado sijikuti ninafika inapotakikana. Ninaomba tafadhali, katika maisha yangu nimeanza kitambo, hata kama ni kwenye familia yangu tunakabiliana nazo kwa familia yetu.
Roho ya talaka na roho ya mahangaiko yaliyowekwa kwako, na ndio maana kila mwanaume unayempata unampata wa mahangaiko mwenzako. Kuna spiriti uliunganishwa na shida, na utakapokwenda ni shida, na kuombea ukawekwe huru. Watoto wako aliye mahali popote, wao wanaume watakutafuta na wao watoto watakutafuta, hawatafungiwa tena. Shida zote na mateso yote kuanzia leo yafika mwisho. Shida zote na mikosi yote kuanzia leo ikafika mwisho, maana ninakuombea na kuweka huru kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso iondoke, roho ya vifungo iondoke, roho ya mateso ninaikemea kwa mwili wako, kwa anga yako, roho ya kuhangaishwa, roho ya talaka, roho ya kuhangaishwa, roho ya talaka, ninaomba ikatoke kwa maisha yako. Hiyo roho iliyokuvamia kwa maisha yako ninaikemea. Out. Ukawekwa huru. Hizo shida ulizozisumbukia zimefika mwisho. Ndiyo mume ambaye anakukataza watoto wako ndiye atakayekupigia mwenyewe kukwambia watoto wanataka kukuona mama yao. Hakuna atakayezuia damu yako. Yesu atafuatilia moja baada ya mwingine na atawaweka sawa na utapata amani katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana.
Ningetaka kutoa ahadi na kama Mungu ataniwezesha nitarudi tena hapa. Nimesema nitakuja na bibi yangu aje aombewe kwanza. Kuna mfugo wangu ambao niliununua lakini hauko pale nyumbani kwa sababu ya roho na matamshi ya baba. Kuna mbuzi wangu watano huwa tunaweka sijui wa Kisomali, nilinunua nikaficha kando, lakini bado ananifatafata sana. Kuna kitu ulificha wewe na utakileta hapa nyumbani.
Anakuchunguza sana, lakini hicho haitakiona.
Sasa naomba Pastor na wapendwa ambao mko hapa,
Ndio.
kuna venye natafuta hiyo shilingi 25,000 nimpe baba yangu.
Hiyo ndio ushapata.
Nikimaliza Nichukue mfugo wangu nilete pale nyumbani.
Ushapata.
Najua atakuwa hana magharama mengi kwa sababu hanidai.
Ushapata. Hiyo ushapata. Mimi utamulipa. Akikufuata na akikudai sana, kama Mungu amechoka na yeye, hata kudai akiwa kaburini.
Na wale mbuzi once nikishawaleta pale nyumbani, hata wakiwa wanaenda malishoni na bibi yangu, wakati mwingine na wachukua mimi mwenyewe nenda nao, yule mzawa wa kwanza awe beberu awe wa kike, lakini naomba Mungu awe beberu, atakujaliwa hapa.
Ushasema. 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 Ile siku tutafanya sherehe ya kanisani. Ushasema, mbingu zimesikia.
Na naomba Mungu sikio lake liwe wazi. Wazi, akinifungulia milango niwalete pale nyumbani,
Kwa wazi. Kama Yakobo.
waende pale, yule atakayeshika mimba wa kwanza na azae, awe wa kike awe wa kiume, atakujaliwa hapa.
Amen. Asante.
Asante.
Barikiwe. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Uwe na amani siku zote. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu tushukuru twende nyumbani. Baba uishie milele.